Walinzi kutoka kampuni binafsi wanahutubia mkutano sasa hivi wa wanahabari kuhusu maslahi ya mabawabu katika kazi zao. Isaac Andambwa, katibu wao, na Fazul Mohamed wapo kwenye mkutano huo. Tuvuke kule moja kwa moja.
Semeni yes. Yes. Mmekubali hiyo? Ili hata kama sisi ni maaskari tunakusanyika pamoja, tunafanya something about the environment, global warming. Sio ni policy ya government. Je, tutakuwa tuko barabara mbaya ama barabara mzuri? Nione kwa mkono. Asante sana. Nafikiria nimefika pale, mheshimiwa. Siku ilikuwa ni yako. Sitaki nichukue siku yako ikuwe ni yangu. Mimi nimeongea na hawa kila wakati kwa vyombo ya redio na wananijua vizuri. Ningelipenda pia niulize hivi. We want to marry the structures the interior. Unasikia vizuri? We want to partner up with the county commissioners because all of us, we are under the office of the president. Bora president ya balance asipatie polisi shilingi 18,000 ya nyumba na apatie mimi 1,500, atakuwa ananiset na landlord Kibera. Landlord atafukuza mimi na afanye harusi ya mapema na polisi. So ukipatiana polisi 18,000 nyumba, ukuwe fair kwa nani? Kwa bawabu. Those are the issues. Kwa hivyo mimi nimefika hapo, bali nasema mheshimiwa, sisi tuko tayari kwa mambo ya bunduki. Na mimi nakuhakikishia leo, na you can take it to the bank. Siku bawabu. Na tuseme ya kwamba mtu asikuwa sisi wrongly, because wengine wanafanyia biashara wanasema dismiss sisi in a very awkward way. Hatusemi ya kwamba tutachukua bunduki tupee kila askari katika sekta 500,000. We are not saying so. Unasikia vizuri? We are what we call strategic assignments. And you are talking about the malls. Kama ile Dusit ilikuwa hoteli ambayo iko na lot of people, si ndio? It can be a target of terrorism. We are talking about the bank. Robberies. Wezi wakikuja wanachukua pesa, wanaua nani? Askari private car. Alafu wakati huo unajua saa hizo wako na polisi, Kenya polisi kwa gari. So wakati wanachukua pesa, polisi haonekani. Polisi huyo anaenda wanasema huyu ndio first suspect. Tayari alikuwa na bunduki na mimi nilikuwa na rungu. Alafu nakuwa tena first suspect na pesa imeenda. Sure. Is that fair? That is why I'm appreciating the role ya CEO. Mmesikia? Amesema kazi ya VIP inarudi wapi? Kazi ya kusafirisha pesa inarudi wapi? Atasema mengine, si ndio? Niwache ama niendelee? Niwache hapo? Eh? Nimpatie mic. Haya, mko tayari akuje? So, mheshimiwa, nikifunga, watu wanapenda hawa.
Maybe in a hurry, I could have said the role of media in this process first.
Wakenya wanapenda private security.
Little you go maliza kabisa.
Now what you do, the media guys, the media wants to
What media have done?
Engineer, I want mheshimiwa to come to this.
move, eh?
Nasema jambo fulani. Wakenya wanapenda private security kuliko hata polisi. Kwa sababu tunakaa na Wakenya vitongojini. Lakini ukiwaachilia polisi waende kwa vitongojini watakuwa na chale. Lakini sisi tunakaa na wananchi kwa ground. Tumekubalika na wananchi. Na wako na lot of support na friends. Hutatembea peke yako. Unaona domestic workers wanasema wako na wewe. Unaona walimu wako hapo wamesema wako na wewe. Mimi Andabwa mwenyewe utakuwa unasema tu minimum wage leo sasa, na mimi niko nyuma yako. Sema finya kabisa. Alafu jeshi yako imezidi ya rafiki yangu Boinnet almost 6 minus the wives.
Their children.
Kwa hivyo mimi nimefika hapa.
Nataka siku ni yako mheshimiwa, ukuje uongee na hawa jeshi lako. Na hii siku ndio siku ambayo tulikuwa tunafanya nini? Tunangojea. Niliwaambia mimi nilikuwa nani? Mimi nilitumwa na Yesu Kristo.
Let me ask you.
Mimi nilikuwa Moses.
Nitasimama mbele kuzungumza, ni sawa?
No, sorry, mimi nilikuwa John.
Mnataka nizungumzie kutoka hapa?
Si ndio? Nilianza mambo ya reforms 2006.
Because of them.
Na wengine najua mjui, nilifukuzwa KK kama kuku kwa sababu ya kuanza Kenya National.
Oh, it's live, eh? Ah, okay. Okay. Sawa sawa.
Mnajua hiyo kweli?
Sweet.
Kiptoo ako wapi? Kiptoo simama. Kiptoo ndiye aliandika instant report.
Sweet kaa
Na kuchanga kama nimechelewa,
How are you?
Salama
Karibu sana.
nimeingia kwa siasa ya union.
Karibu sana.
Aha.
Thank you.
Tupigie makofi kidogo.
Haji, kaa hapa hivi.
Unajua Saitoti, wimbo ingine iko inaimba, ukiwa na adui akikufanyia mabaya, hapana revenge.
Kuna mtu anakaa? Kaka. Leta ukae hapo. Kaa kwa mwisho.
Huyo adui anakuprepare. Si kweli? Sasa Kiptoo aliniprepare kama general secretary. So najua mambo ya askari kuliko mtu.
Na mtazamaji, kumekuwa na mdahalo kweli kweli kuhusiana na mabawabu hawa kwamba je, wapatiwe silaha ama namna gani? Manake hao ndo wa kwanza ambao huwa wanakabiliana na magaidi pindi wanapoingia kwenye majumba ima faima, macho kwa macho, kabla ya kufikia kule ndani. Na mkao huu basi bila shaka utakuwa ni wenye kufuatiliwa kuona hoja wanazotoa ni hoja za haja ama namna gani kuhusiana na masuala ya usalama na ugaidi nchini.